VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za mimi ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV Online. Mtangazaji wako ni GKD Professional kwenye mic Yote Say. Nyuma ya kamera niko na Director Say. Na kama the first time kwenye channel yetu ya VibrationTV, tunaomba subscribe na comment ili kuanza kupata taarifa muhimu. Leo niko Machimbo. Ninapozungumzia Machimbo, nazungumzia nipo sehemu ambayo ina vibe kali sana kama mnavyoona ndugu yetu ama presenter wetu kipenzi Roy OG Mlengaji akilenga waga kosei kaoa, na mazingira haya nimemuona Mama Zuu, nimeona so mbaya kama nitakwenda kupiga naye mastori na Mama Zuu. Brother, inakuwaje?
Safi.
Unyama.
Unyama sana.
Oh, pendeza.
Tupo blaza kama kawa.
Mama Zuu kama Mama Zuu, hatujakuzoea kwa muonekano huo hapo. Umevaa hiki t-shirt fulani hivi chenye ishara ya maua, maua yenyewe ya upendo. Hatujakuzoea kwa hali hiyo brother. Labda na pengine unalo la kuongea kuhusiana na mvalio uliovaa siku ya leo.
Unajua nimekuja sehemu ambayo kidogo ni ya utofauti na kimama Zuu. Kwa hiyo ni sehemu natakiwa nionyeshe love fulani kupitia tango yangu nini.
Au sio bana?
Maisha yanakaa yani kama.
Huo ni upande wa pili wa Mama Zuu.
Na?
Huo ni upande wa pili wa Mama Zuu.
Ya, yani hapa nipo kama mimi kifaru yani, sitaki kuonyesha Mama Zuu.
Hapa tuzungumzie ukifaru Mabulo toka Wanyaturu Kwaya.
Ya, hapa natakiwa nizungumzie mimi kama mimi. Umama Zuu sio hapa.
Basi tuzungumzie Kifaru na Wanyaturu Kwaya. Vipi? Hapo.
Ya.
Hii issue iko vipi labda? Kwa sababu nadai tuzungumzie Wanyaturu Kwaya na unadai Wanyaturu Kwaya hawapo. Hii issue iko vipi labda?
Wanyaturu Kwaya wapo sasa hivi kwa sababu tupo muda sana hilo swala la Wanyaturu walipo. Sasa hivi tuna focus na mambo mengine. Okay? Sasa hivi tuna focus na masuala mengine. Masuala ya Wanyaturu kidogo tushaachana nayo. Hali kama na hiyo.
Ya, tuzungumzie kadi ya mwaliko ambayo imekufanya uwe hapa siku ya leo. Vipi kadi yako ni ya namna gani? VIP, single au kapu?
Mimi sijui kama naweza nikapewa, sijui hata kadi yangu imehusu nini. Mbali mimi ni mwana, mimi ni familia. Kwa hiyo nimefika kwa muda wote, anatakiwa vile ambavyo nilipata natakiwa nifike yani. Yeah.
Oh.
Yeah.
Kwa kadi yako bado unatuficha, hatujajua kadi yako iko pande gani.
Mimi sio kupewa kadi kwa sababu hapa ni familia.
Hapa ni mwana familia toka Alexandra team.
Yeah. Familia. Siwezi nikapewa kadi mimi.
Sawa.
Nagawa kadi.
Wewe ndio unagawa.
Yeah.
Ijapokuwa wewe ni mwanafamilia kama ulivyodai, ni kitu gani ambacho ulimwandalia mwanafamilia wako kama zawadi kumpongeza au kumwambia safari ndio imeanza, kwa hiyo anza na hichi?
Kama kwa upande wa zawadi.
Yeah.
Mimi zawadi nilitoa ile ambayo mimi nimeiweza mimi. Nilitoa zawadi ambayo nimeiweza mimi. Yeah.
Unajua ndio maana niko hapa, nataka nijue zawadi ambayo uliitoa ni zawadi ya namna gani?
Nilitoa pesa.
Pesa.
Yeah.
Kama kiasi gani?
Na asili yangu kwa sababu sijatolea wote wawili, nimetolea mtu mmoja.
Lakini wapo watu wanaosema kwamba ulitoa libuku.
Na
Kuna watu wanasema kwamba ulitoa libuku. Unalizungumziaje?
So, yote tisa kwa sababu wenyewe wameona hivi. Mimi sio comedian wa njaa bro. Kama comedian kidogo ambao ana do, mimi naye nimo. Nisijisifie sana kwa mimi sio kutoa pesa kama na hizo ni pesa zangu za nauli.
Pesa zako.
Yeah.
Kazi zako zinaendeleaje mpaka muda huu? Bado kazi zako, yani upo kimya sana. Kazi zako ambazo umeziandaa sasa hivi. Tuachane na sini ambayo ulitoa siku za nyuma. Yani sini ambayo unaiandaa sasa hivi.
Ukisema kwamba nipo kimya utakuwa umekosea, yani inaonekana unifuatilii. Ya, unifuatilii. Kwa sababu nipo muda, nipo on top bro. Ukija ukiniambia kwamba sionekani utakuwa umedanganya. Mtu ambaye yupo on top sasa hivi ni mimi.
Basi tuachane na hayo. Unaona hapo kidogo itakuwa nimekosea kuuliza.
Yeah.
Nilitaka niulize hivi. Kazi zako unazozifanya kwa sasa hivi unavyoziona zinaelekea, yani mwelekeo wake uko vipi labda?
Ya, kazi ninazozifanya sasa hivi ni kazi kubwa kwa sababu ukiangalia makomedian ambao wanafanya vizuri, hawezi kaniacha. Kama tupo watano basi mimi ni watano. Kazi zangu zinaenda vizuri.
Kuna tofauti gani wa kazi ambazo ulizifanya hapo awali na kazi ambazo ulizifanya kwa sasa hivi?
Utofauti?
Yeah.
Utofauti ni mwingi kwa sababu sasa hivi zina hela nyingi.
Sasa hivi hela ipo.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Unaweza kuambia siri ya mafanikio ambayo iko nyuma ya kazi ya comedian watazamaji?
Jituma sana, najituma sana kwenye kazi.
Jituma sana.
Yeah.
Unawaambia nini wa makomedian ambao hawajitumi?
Cha kuambia tu akijituma basi watapata faida kwa sababu kujituma ndio kila kitu.
Ya, pengine neno lolote la kumshauri ndugu yako, mwanafamilia wako ambaye amefanikiwa kuchukua jiko siku ya leo.
Yeah.
Pengine neno lolote la kumshauri mwanafamilia wako ambaye amefanikiwa kuchukua jiko siku ya leo.
Mimi sina cha kuwashauri kwa sababu muda wa kushauriana ushaisha. Tumuombe Mungu tu atuwekee maisha marefu, ambaye hatafuata vya kwake basi atajuana na Mungu wake. Sina cha kushauri mtu kwa sasa hivi.
Kwa kifupi ushawashauri kitambo.
Sina cha kushauri mtu.
Lakini ushawahi kuwashauri?
Nishawahi kushauri sana, kwa hiyo kwa sasa hivi sina cha kushauri.
Tuzungumzie ushauri ambao uliwahi kuwashauri siku za hapo awali.
Na
Tuzungumzie swala zima au ushauri uliowapa siku za nyuma.
Mimi siwezi nikashauri. Si kama hivyo, lakini mimi siwezi nikashauri kwa sasa hivi kwa sababu mimi sasa hivi ni mtu wa tofauti sana. Mambo ya kushauri nilishauri zamani, wa akili basi atapata yale ambayo anatakiwa.
Basi tumalizie na hili hapa. Tutegemee kazi gani kutoka kwa Mama Zuh?
Siku hizi naenda nje ya kambi, kwa hiyo mtashuhudia ambacho nitafuata nje ya kambi.
Nje ya kambi.
Yep.
Au sio?
Yep.
Neno moja kwa watazamaji kwa Vibration TV.
Niwaombe tu kama tuzidi kufuatilia kazi, kazi ni nyingi zinakuja. Kwa hiyo tutafanya mengi, muda unakuja tutafanya mengi. Ya, tuombeane uzima, tukiumwa hatuwezi tukafanya chochote, tukiwa wazima tutafanya vingi sana.
Basi. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kutoka Vibration TV, mtangazaji wako ni TKT Professional kwenye mic ya Say. Nyuma kamera niko na director Say, na sina mengi ya ziada. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.